بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu katika mji huu wa Kilema, Allah yahfadhukum, Allah kuhifadhini, wa yusaddid khutakum. Na furaha bila shaka mara ya pili nimekufika hapa kwa ndugu zangu vipenzi vyangu Ahlus Sunnah wal Jamaa katika markazi hii, markazi ya Imam al-Bukhari katika maeneo haya ya Kilema. Na lengo la kufika katika safari zangu zote ni da'wa, ad-da'wa ila Allah, kulingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo inshallah tutakuwa na nyinyi, kesho, kesho kutwa, tukiangalia hii maudhui ambayo iko mbele yetu, na maudhui ndefu na ni maudhui kubwa ngumu, lakini biidhnillahi alkarim, sababu sisi tulabu ilmu tutanukuu, tutasoma yaliyoandikwa na maulama na kuwatafsiria watu, sio kwamba tutakuja na kwetu, tutasoma na kufanya tafsiri kwa watu. Hakuna jipya ambalo tutalileta, hamna jipya, ni yale yale yanayosemwa au yalishasemwa sana. Kwa ambao wamesahau itakuwa ni ukumbusho kwao, kwa ambao walikuwa hawajui itakuwa wanajua, lakini mambo yashasemwa sana. Allah walipe kheri mashehe zetu waliotangulia katika jambo hili. Maudhui iliyoko mezani ni tofauti baina ya manhaj salafi as-salafia na ansaru sunna. Hiyo ndio maudhui iliyoko hiyo ustadhi, tofauti baina ya manhaj salafi na ansaru sunna ni maudhui kubwa kweli, sio ndogo. Na hapa nimekuja na kamalizama hapa mbele yangu ambao nilikuwa natumia ustadhi mwanayo malizama hii inshallah, na kuna vijitabu hapa mbele tutakuwa natumia ambao ndani yake kuna yanazungumziwa mambo haya, tofauti baina ya manhaj salafi na ansar sunna. Watu wengi hawaelewi tofauti, mpaka watu wengine wanaona hawa watu tofauti zao ni maslahi, ni dunia tu, wote watu wa sunna bwana, watu wa bid'a ni hao masufi na wengineo, Shia na nini, hao watu wa sunna. Ukiangalia hawa wafuga ndevu na wala wanafuga ndevu, hawa wanisfu saqi na wala nisfu saqi, hawa wanakemea maulidi na wala wanakemea maulidi, hawa wanakemea khitma, wanakemea khitma, wanakemea bid'a na wanakemea bid'a. Sasa ni tofauti za kimaslahi. Unajua bwana, wote wanadamu, watu ndio wana kauli kama hizo, baadhi ya watu.
Lakini hawajui kwamba kuna tofauti baina ya watu hawa na hawa. Na mfano ufanano huu ni mwingi sana. Mfano ya watu wanaofanana kama hivi ni wengi sana, ambao misingi yao ni hii. Ukiwaangalia wote ni watu wa sunna. Mathalan, pengine katika miji yetu kuna Ansaru Sunna na kuna Salafiyun na masalafi, na ukiangalia wanafanana sana. Sasa utashangaa zaidi siku ukikutana kuna kundi ambalo linaitwa Alhajawira. Dodoma pia wapo, mjini huko Dodoma mjini wapo. Ukiwaangalia wanafanana sana na masalafi. Na kuna watu wengine wanaitwa Alhalabiyun mathalan, au ashabu al-Ibana, wafuasi wa Muhammad al-Imam na masalafi. Ukiangalia wanafanana sana, lakini hawakai meza moja, hawakai meza moja. Wakisimama kukemea maulidi wote kauli yao ni moja, na pengine wanawachuoni wanatumia hao, lakini ukiwaweka meza moja hawakai. Kama ambavyo nyinyi mnaona Ansaru Sunna ambao wapo na As-Salafiyun ambao wapo, wote wanafanana sana, lakini huwezi kuwaweka meza moja. Ansaru ukimweka na Salafi hawakai meza moja. Sasa utajiuliza kuna nini hapa? Kuna jambo, kuna jambo, si maslahi kama wanavyoona watu. Kuna mambo, kuna mambo, kwa sababu watu wengi hawaelewi. Kuna bid'a ziko za aina nyingi. Kuna bid'a ya kaulia, kuna bid'a ya kauli, mfano hizo wanazungumza sufi na wengineo. Kuna bid'a ya fi'l, vitendo. Kuna bid'a ya itikadi, kuna bid'a ya kiitikadi. Mfano ukiwaangalia makhawariji, mfano ukiwaangalia wanafanana na masalafi na sunna. Al-khawarij wanafanana kweli, ndevu na nini, lakini utakuta hawa ni makhawariji, mbona mmefanana? Na wenyewe wanasema hawa hawafai, masalafi hawa wamepinda hawa. Ukiangalia wanafanana. Lazima kuna mmoja yuko kwenye makosa kati ya hao, kuna mmoja yuko kwenye makosa. Na sisi as-salafiyun tunawatuhumu hao wengine wako kwenye makosa, na wao pia tunawaomba watuthibitishie kwamba tuko kwenye makosa kwa hoja na dalili, sio kwa maneno tu. Yaani sisi tukisema Ansaru Sunna ni watu wa bid'a, na ndivyo ilivyo. Ansaru Sunna si katika Ahlus Sunna. Indikana nilete maelezo na watu wayaelewe na kwa ushahidi, sio niongee tu. Watu wana akili, ukiongea tu utaona shehe anaongea, lakini hajathibitisha makosa ya Ansaru Sunna ni yapi. Umeelewana? Na hiyo ni kweli mambo yalivyo. Kusema makhawariji wako kwenye makosa, ndikana ulete maelezo na ushahidi na hujja. Al-khawariji batili kwa sababu moja, mbili, tatu. Na wengineo, kama ambavyo watu wanavyozungumza masufi mathalan, wanataja na mikhalafa yao na bid'a zao. Masufi bana wanakusia hichi, wanafanya hichi, haina dalili, jambo hili ni makosa, wamekhalifu hapa na hapa. Umeelewana? Sasa maudhui iliyoko mbele yangu ni tofauti baina ya Ansaru Sunna na as-salafiyun, as-salafiyya, al-manhaj as-salafi. Na maudhui hii ni kubwa. Katika maudhui hii haraka haraka kuna vitu kadhaa ambavyo vitanilazimu kuvizungumza ili watu tuelewane, ili mnielewe. Kuna vitu kadhaa vitanilazimu nivizungumzie kwa uzuri kabisa. Jambo la kwanza itanilazimu mimi niwazungumzie, kuna watu wanaitwa al-Ikhwanul Muslimun. Itanilazimu niwazungumzie. Siwezi kuwazungumzia Ansaru Sunna bila kuwazungumzia al-Ikhwanul Muslimun. Umeelewana? Na pia italazimu nizungumzie kuna watu wanaitwa Asururiyun au Al-Qutubiyun. Lazima niwazungumzie watu hao vizuri kabisa, historia yao, asili yao. Alafu nije niwazungumzie Ansaru Sunna. Kabla ya kuzungumzia Ansaru Sunna, akizungumza al-Ikhwan al-Muslimun na al-Qutubiyun al-Sururiyun, pia nizungumzie mikhalafa walionayo na maelezo ya wanawachuoni kuhusiana na watu hawa, alafu tuwazungumzie Ansaru Sunna. Maana tukizungumza Ansaru Sunna tutazungumza Ansaru Sunna wa Tanzania. Ansaru Sunna Tanzania. Na alhamdulillah katika yani vielelezo ambavyo nimekuja navyo ambavyo vya Ansaru Sunna wenyewe, kuna hii makala moja iliandikwa, tutaitumia pia, inaitwa Ni Upi Salafia Jadida cha Sheikh Salim bin Abdurrahim Barihiani. Tutaiangalia hii kuthibitisha yale ambayo tunayasema. Umeelewa? Sababu ameandika mwenyewe kwa mkono wake, na hii ni ushahidi, ni hujja alqati'a, hujja kukata kabisa. Hata mtu atakayezaliwa leo akitaka kumjua Salim Barihiani ni nani, kwa sababu ndio mwenyekiti wa Ansar Sunna Tanzania wa SUTA, sio taasisi zote za Ansar Sunna. Kwa hiyo tukimzungumza Salim Barihiani tutakuwa tumezungumza Ansar Sunna zote kwa taasisi zao zote, tunazungumza mwenyekiti wao kwa aliyoyaandika yeye mwenyewe kwenye kitabu chake. Alafu ndo watu sasa wataelewa, kumbe hawa Ansar Sunna wakisemwa si katika watu wa sunna wanamaanisha wana makosa moja mbili. Nitataja machache, ni mengi sana. Na ndugu yangu Ustadh Abdul Abbas Hassan Waziri, Allah muhifadhi, kuna muhadhara aliweka kwenye markazi yake akizungumzia tofauti baina Ansar Sunna na Salafia. Ni vizuri pia mkasikiliza muhadhara ule, una faida. Ni silsila muhadhara kadhaa hivi, amezungumzia tofauti baina ya Ansar Sunna na Salafiyun, nzuri kabisa, na akadili kwenye kuelezea Ansar Sunna huku kwetu vizuri kabisa kwa maelezo na ushahidi. Mimi binafsi nimesikiliza muhadhara ule, nimefaidika, Allah mlipe kheri. Na pia ana khibra pia kuchanganyika nao, nilikana amekaa nao, parangana nao sana, kwa hiyo anaelewa mambo mengi, anaelewa vizuri, jazakallahu khair. Kwa hiyo nawarejesheni pia kwenye muhadhara ule, pia msiache kusikiliza muhadhara ule. Mimi risala ambayo nitakayotumia nitatumia, kuna risala hii ambayo inaitwa Al-Usul allati khalafat fiha Jama'atu al-Ikhwan al-Muslimin was-Sururiyya, misingi ambayo wamekhalifu katika misingi hiyo kundi la Ikhwan al-Muslimin na kundi la Sururia. Tutajua Ikhwan al-Muslimun ni kina nani, Sururia ni kina nani. Wamekhalifu misingi ahla sunnati wal jamaa, wamekhalifu misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Ina maana watu hawa si katika ahlu sunnati wal jamaa, wamekhalifu usul, misingi, sio ugomvi wa kimali. Umeelewana? Sio ugomvi wa kimali, wamekhalifu usul, misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Hii ni tafrighi ya muhadhara ambayo ulitolewa katika msikiti wa Sheikh Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh, Jamia al-Islamia Madinatul Munawwara, msikiti maarufu Jamia al-Islamia pale. Muhadhara utolewa siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 1446 na Ustadhi Dr. Arif ibn Mazid As-Suhaimi hafidhahullah ta'ala, kama ustadhi wa Jamia al-Islamia na maduati pia wa wizara. Ndani yake kuna bahthi qayyim nzuri, bahthi yenye ilmu ndani yake nzuri. Sasa risala hii sitasoma harfia, herufi kwa herufi, ama kwenye mukaddima hapa nitasoma ndikana tuwajue Ikhwan Muslimuna kina nani, Sururia ni kina nani, historia yao kwa ufupi. Ndikana tuwajue vizuri kabisa inshallah kwenye muda huu. Alafu baada ya hapo kama muda utakuwa unatosha tutaendelea, au kama muda utakuwa umekwisha tutasimama baina al-maghrib wal isha tutakuja kuangalia maneno ya wanawachuoni kuhusiana na hawa Ikhwan Muslimun na Sururiyun, maulama wa Ahlus Sunna wanasemaje biidhnillah al-karim. Anasema tasoma alafu baada ya hapo Nitaanza kwenye misingi kule nitakuwa nataja nukta, baadhi ya nukta. Anasema hafidhahullah ta'ala baada bismillahir rahmanir rahim al-muqaddima. Alhamdulillah mu'izzi sunnati bi nasrihi, sifa zote njema ni za Allah mwenye kuitukuza sunna kwa nusra yake, wa mudhilli bid'a bi iqabihi, mwenye kuidhalilisha bid'a kwa nguvu zake, wa musarrifi al-umuri bi amrihi, na mwenye kuendesha mambo kwa amri yake, alladhi adhhara dinahu ala dini kullihi walau kariha a'da'u at-tauhid was-sunnah, ambaye amedhihirisha, ameifanya dini hii ikawa juu ya dini zote japo atachukia maadui wa tauhid na sunna. Ahmadu rabbi wa ashkuruhu, namhimidi Mola wangu na namshukuru, wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu, na natubia kwake na kuomba msamaha, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, ma ba'd. Fa'altaqi bikum ma'ashara al-ikhwa al-kiram al-hadith an mawdu'i muhimu jiddan. Asema nakutana na nyinyi ndugu zangu watukufu kuhusiana na maudhui muhimu sana. Hapa akizungumzia wanafunzi wa Jamia al-Islamia, wanafunzi wa chuo kikuu cha Madina na baadhi ya dakatira waliohudhuria katika muhadhara huo. Maudhui ambayo inasema al-usulu allati khalafat fiha as-sururiyyah wal jamaa wa jama'atu al-ikhwan al-muslimina ahla as-sunnah wal jamaa, misingi ambayo wamekhalifu sururia na jamaa ikhwan al-muslimun, wamekhalifu misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Wal maqsud min hadha al-liqa, maksudio ya makutano haya, an-nasihatu lilmuslimin, ni nasaha kwa Waislamu, watambihu ila khatari hataini al-farqatayn, na kuwatanabaisha kutokana na uhatari wa haya makundi mawili, wa bayanu shay'in min mukhalafatihima limanhaji ahli sunnati wal jamaa, na kubainisha kitu katika mikhalafa yao, mikhalafa ya manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Walmuslim na muislam alayhi an ya'rifa ma yaduru hawlahu min fitan hatta la yaqa fiha bisababi jahli, na muislamu ni wajibu juu yake ajue zile fitna zinazokuwa pembezoni mwake ili asije akaingia kwenye fitna hizo kwa ujinga. Hujui, unakaa kama ikhwan masururia, hujui, unaingia kwenye fitna kwa ujinga. Wa rabbuna jalla wa ala, na Mola wetu aliyetukuka na aliye juu, bayana wadhaha tariqa alhuda min ad-dalal, amebainisha na ameweka wazi njia ya uongofu na kutokana na upotevu, liyahtadi bidhalika almuhtadun, ili wapate kuongoka kwa ubainifu huo wenye kuongoka. Wayatabayyana alhaq alladhi yanbaghi sulukahu, wayatabayyana alhaq, na ibainike haq alladhi ambayo yanbaghi takikana sulukuhu, ifuatwe ikana haki hiyo, au sulukahu yanbaghi muslim sulukahu, itakana muislamu ifuate. Qala Allah ta'ala, Allah amesema kwenye Qur'an, wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin, na mfano wa hivyo tunabainisha aya ili njia ya watu waovu iwe wazi. Ni aya kwenye sura Al-An'am aya ya 55. Allah anasema mfano wa hivi tunabainisha aya zetu ili njia ya watu wa batili iwe wazi. Maana yake kwenye Qur'ani Allah amewataja watu waovu ili watu hawajue watu waovu. Bela. Kwa hiyo hapa tukiwataja Ikhwanul Muslimun, tukiwataja Sururiyun, tunawataja watu. Tunawataja watu. Nani ameturuhusu kuwataja watu sisi? Allah mwenyewe amesema kwenye Qur'an, ametaja watu. Na ukiangalia kwenye Qur'an wametajwa watu mpaka kwa majina wametajwa. Aya ngapi Allah amemtaja Firaun kwenye Qur'an? Kwa vibaya kabisa, kwa jina, ndio? Allah amewataja ulama yahud, kawasema kweli kweli. Allah amewataja mtaja Abu Lahab, Sheikh ametangulia kwenye mukaddima hapo. Abu Lahab ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina, tabbat yada Abi Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tabba, kwa jina katajwa ili njia ya watu waovu iwe wazi. Anasema ai maana yake sabilahum, njia yao, almusilatu ila sakhatillahi wa adhabi, yenye kupelekea kwenye hasira za Allah na adhabu ya Allah. Njia hiyo inapelekea kwenye adhabu ya Allah na hasira, njia ya hao watu waovu. Fa inna sabila almujrimin, Hakika njia ya watu waovu, idha stabanat, pindi inapobainika, watadahat, na inapokuwa wazi, amkana jitinabuha, itawezekana kujiepusha. Ukishajua hili ni kosa, utaweza kulikwepa, tofauti na asiyejua kama ni kosa, ataingia tu. Vipi? Sijui bwana. Ukishajua utaelewa. Kama ambavyo watu wameacha maulidi, wameacha khitma baada ya kujua kwamba hii sio, ndio? Baada ya kujua, bwana, unajua kuna bidatun hasana, yenu hiyo tuacheni, ndio? Bwana unajua, lakini ushajua. Walbu'du minha, na kuwa mbali na njia hiyo, bikhilafi ma, kwa tofauti yale ambayo lau kanat mushtabiha mutabisa, lau jambo lingekuwa mushtabiha, limeutata, lina utata, linafanana fanana, multabisa, limepangika pangika, eleweki. Kama ambavyo leo baadhi ya watu hawaelewi tofauti ya Ansar Sunna na masalafi, ni jambo mushtabihi. Kuna hawa ni hawa, mimi sielewi, mimi naona maslahi tu ni bora, mimi naona wote nawazingatia watu wa sunna, jambo lina utata kweli kweli. Haya, anasema fa innahu la yahsul hadha almaqsud aljalil, mtu akiwa mjinga haitopatikana makusudio haya, haitopatikana makusudio haya. Waqad kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yasalunahu an ta'ati liyamtathiluha, na walikuwa masahaba wa Mtume sallam wakimuuliza Mtume sallam kuhusiana na mambo ya taa, ibada, ili watekeleze. Masahaba ilikuwa ni hivi: ya Rasulullah, jambo gani nifanye niingie peponi? Ya Rasulullah, jambo gani nifanye niokoke na moto? Sio? Na Muislamu wengi ni hivyo. Wakana Hudhaifa, na alikuwa Hudhaifa radhiallahu anhu yasaluhu anil batil. Hudhaifa alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na batil, wa shar, na alikuwa akimuuliza kuhusiana na shari, wal fitna, na fitna, wa wahni ura alislam, na udhaifu wa ngome ya Uislamu, ura alislam yani uliofungwa Uislamu, wa fashau albid'a itamakuni min almujanaba, na kuenea kwa bid'a, ili aweze kujiepusha. Hudhaifa ilikuwa akikutana na Mtume akimuuliza mambo ya shari tu, ya Rasulullah, kuna shari gani itakuja? Ya Rasulullah, kuna nini? Ya Rasulullah, watu gani wabaya watakuja? Mtume anamwambia. Kwa nini asije akaingia? Kama qala, kama alivyosema Hudhaifa yeye mwenyewe. Hudhaifa ni sahaba huyo, ani sahibi sirri Rasulillah, anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, watu walikuwa, kana an-nasu hapa ni masahaba wenzie, wenzangu, maana yake wenzangu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu kuhusiana na khairi. Wa kuntu as'aluhu 'an sharri, na mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusiana na shari na mambo ya shari. Kwa nini? Makhafatan ayudrikani, ninahofia shari isije ikanipata. Ya Rasul, kuna shari gani? Mimi lengo nisiingie kwenye shari. Haya, rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ametaja Imam al-Bukhari na Muslim. Akaendelea al-ustadhu wafaqahu Allah, fa ma'rifatu sabili al-batil, kujua njia ya batil, wa bi khassati al-mawjuda fi zamanina muhimu jidda, kujua njia ya watu wa batil, hasa hasa watu wa batil waliopo zama zetu ni muhimu sana, kama ambavyo lazima mtakana watu wajue njia ya sufia, njia ya Shia Rawafid, njia ya Ibadhia, lazima watu wajue hawa bwana. Ukisikia mtu anasema kadha kadha, itikadi kadha, jua huyu Shia huyu. Ukisikia mtu anasema huyu Sufi huyu, ndio. Jambo hili ni muhimu sana, hasa hasa wa zama zetu. Naongezea hasa hasa pia wa miji yetu, lazima ujue, lazima ujue. Isikupelekee matamanio ya nafsi, mapenzi ikakuzuia. Jua, uliza, hoji kwa ilmu. Umeangalia, umeelewa? Hoji kwa ilmu, hoji kwa ilmu. Akaendelea anasema lianna, kwa sababu man lam ya'rif ash-sharra min al-khair, ambaye hajui shari kutokamana na khair, yushi an yaqa fihi, anakaribia kuingia kwenye shari. Usipojua shari bwana utaingia tu. Huu waya una shoti, utabusu, utapigwa. Kama hujui utapigwa shoti, sio? Utaingia kwenye shari. Kama qala shair, kama anavyosema mshairi, Araftu sharra la li sharr walakin litawaqi, nimeifahamu shari lakini si kwa lengo la kufanya shari, walakin litawaqihi, ili nijikinge na shari. Waman lam ya'rif sharra min alkhairi yaqa fihi, na ambaye asiyejua shari kutokamana na kheri ataingia kwenye shari. Tekana watu wajue shari ikoje na nini shari. Kisha akaendelea akasema thumma, kisha hapa ametaja aya, ametaja na hadithi ya Hudhaifa. Thumma, kisha inna radda ala ahli albid'i, hakika kuwajibu watu wa bid'a, kuwasema watu wa bid'a, aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, ni msingi. Umeona, kuwasema watu wa bid'a ni msingi. Kwa hiyo ukiona shekhe anasimama anawasema sufia, ujue anatekeleza wajibu tumeamrishwa kwa Qur'ani, na ndiyo msingi wa ahli sunna huo, na ndiyo kilichotufanya sisi tukatoka kwenye usufi tukaja kwenye sunna. Lau wasingesemwa tusingetoka, tusingejua. Na wengine wakatoka kwenye ushia wakaja kwenye sunna baada ya kusikia wakisemwa mashia kwa hujja, kuna alafu wakaanza kufuatilia na kuuliza, mashia wanakuwa wakali, basi mimi kwa heri. Na wengine wametoka kwenye hizbia, wengine wametoka kwenye ukhawariji, lakini baada ya kuwa ukhawariji umesemwa kweli kweli mimbar, mpaka mashehe wengine wakapigwa mpaka na mabomu wakataka kuuawa kwa sababu ya kusema. Tumeelewana? Walisimamia faradhi kifaya kwa sababu ya kusema. Ni msingi katika misingi ya Ahlus-Sunna, mujma'un alayhi indahum. Tena kuna ijmaa kwenye jambo hili, hakuna khilafu. Eti inafaa kusema kuwasema watu, utaulizwa kina nani? Watu wa bid'a. Inafaa kwa hujja na kwa ilmu na kwa uadilifu, inafaa. Usiwadhulumu, usiongelee uongo, usiongee bila elimu. Umeelewa? Hii ni maafikiano ya maulama wote. Kwa hiyo ukiona mtu hapa, unajua sisi tusiseme bwana, unajua hawa waache ongee. Hiyo sio manhaji ya Sunna. Alafu ukiangalia sio kweli asemi, anasema lakini ila kuna watu fulani anaogopa kuwasema. Ya asili anasema, akipata mteremko anasema kweli kweli, wakipita mashia atawasema ndio hiyo hiyo, wakipita masufi munasaba atawasema ndio hao hao. Lakini bwana, unajua ibada ya kusemana, unaona matatizo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmuu Fatawa yake juzu ya 28 ukurasa 231. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi akizungumzia msingi wa kuwasema watu wa bid'a, anasema wa mithlu a'immati al-bid'i min ahli al-maqalat al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah, na mfano viongozi wa bid'a katika watu wenye makala maneno yenye kukhalifu kitabu na sunna, au ile ibadati al-mukhalifati lilkitabi was-sunna, au watu wenye kufanya ibada zenye kukhalifu kitabu na sunna. Fa inna bayana halihim, hakika kubainisha hali yao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuwatahadharisha umma kutokamana na wao, wajibu biittifaqi almuslimin, jambo hilo ni wajibu kwa maafikiano ya Waislamu, lazima yasemwe ili watu wajue, wasiingie kwenye mambo hayo. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbali, palisemwa mpaka palisemwa, akiambiwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, aliambiwa hivi: arrajul, mtu yasum, anafunga, wa yusalli, anasali, wa ya'takif, anakaa itikafu, ahabu ilayk, anapendeza zaidi kwa wewe, au yatakallam fi ahli albid'ah, au yule mwenye kuwazungumza watu wa bid'ah. Yupi unampenda, huyu mwenye kufanya ibada hizi au mwenye kuzungumza watu wa bid'ah? Qala, akasema al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna, akasema hivi, akasema faqala idha qama wa salla wa'takafa fa'takaf fa innama huwa li nafsihi, akisimama akaswali akakaa itikafu, hizi ni thawabu zake yeye, ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa idha takallama fi ahli albid'i, na mtu akisimama akawazungumza watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimin, manufaa ya Waislamu wote. Ndio maana Atazungumzwa mtu wa bid'a, utashangaa mji mzima wanaachana na bid'a. Ameokoa mji wote, tofauti na yule ambaye anaswali kivyake, anafunga na yeye, lakini mwenye kusimama kusema ananusuru watu wote. Kuna watu wengine wanashubha, wengine hawaelewi, kuna wengine wajinga. Mtu atakuja atauliza maswali yale, utata utaondoka. Alhamdulillah bwana, kuanzia leo nimeelewa. Amen, umemnusuru. Umeelewana? Anasema hadha afdalu, huyu ni bora kwenye kuwazungumza watu wa bid'a. Umeelewana? Ni bora mtu huyu. Anasema idh, pindi ambapo akafikia mahali akasema idh tathiru sabili almuslimina wa dini, kuisafisha njia ya Waislamu na dini yao, wa manahijuhu au wa manahijihi, na kuisafisha manhaji ya Waislamu, wa shariatihi, na sheria yake, wa dafi badhi haulai wa udwanihi, na kuzuia uadui wa hawa watu wa bid'a na dhulma na uadui wao. Ala dhalika wajibun ala alkifaya, jambo hili ni wajibu ala alkifaya, fardhu kifaya, sio lazima watu wote waseme. Kitokea shekhe akasema inatosha, nyinyi wengine sasa mtakana mumkingie kifua shekhe wenu kasema haki, usiseme ha bwana atajua mwenyewe. Amesimamia fardhu kifaya. Kikubwa atakayepinga mwambie twende ukaulize maswali yako bwana, hebu leta hoja yako, unasemaje? Sio kupinga kwa hamna. Lazima na wewe pia umtetee yule mwenye kusema haki, tetee kwa sababu amesimamia fardhu kifaya. Anasema walaula man yuqimuhu Allah lidaf'i darari haulai la fasada ad-din, lau pasingekuwepo hawa ambao Allah amewasimamisha kwa ajili ya kuzuia madhara ya watu wa bid'a, dini ingeharibika. Hebu fikirieni, tangu miaka hiyo pasingekuwa watu wanazungumza kuhusiana na usufi na bid'a za kisufi, ingekuwaje Tanzania leo? Ungekuwa ukaribia wote ni masufi, lakini watu walisema sawa sawa, kuna waliopatia, kuna waliokosea, lakini walisema, watu wakaondoka kwenye usufi, wengine wakaondoka kwenye ushia. Watu wamesema, wamepambana kweli kweli kwenye ukhawariji pia hivyo hivyo. Lau watu wote wasingekuwepo jamii ya watu hao kusema, dini ingeharibika. Wakana fasadu a'zam, na ingekuwa kuharibika kwa dini ni kukubwa zaidi, min fasadi stilai aladui min ahli alharb, kuliko uharibifu anapotawala adui katika watu wa ahli alharb, maadui makufar, ambao ndikana wapigwe vita ahli alharb kufar. Anasema fa inna haulai, hakika hawa makafiri, idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tab'an. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, makafiri wakitawala mji hawaharibu nyoyo isipokuwa, yani asili hawaanzi kuwachafua nyoyo. Wenyewe wanaiba mali, wanaiba ukoloni mathalan, wameiba mali na nini, lakini hawashambulii nyoyo na itikadi za watu, illa tab'an, isipokuwa jambo hili linakuja baadaye linafuata. Wa amma ulaika, ama hao watu wa bid'a, fa ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtidaan, wanaharibu cha kwanza nyoyo. Utakuta wanamtia mtu shubha, mtu anaanza hivi kweli ni sawa, mtu anaanza kuwa na shubha, anaswali lakini tayari kashabebwa, huyu ni mbaya zaidi kuliko yule mwingine. Akaendelea maneno ya Sheikh al-Islam yakaishia hapa. Akaendelea na Sheikh hafidhahullah ta'ala, lazima fabayanu hali ahli bid'ah, kubainisha hali za watu wa bid'a, minan nasihati lilmuslimin alma'mur biha shar'an, ni katika nasiha ya Waislamu, ni kuwa nasiha Waislamu ambayo imeamrishwa katika sheria, wal inkaru ala almukhalifina lisunnati min arrahmati bihim, na kuwakemea wale wenye kukhalifu sunna ni katika kuwahurumia pia wao, la'allahum yarji'una an khati'ihim, ili wao warejee waachane na makosa yao, wayatabayana lahumul haqq, na iwabainikie haq. Iwe lengo la kuzungumza watu wabainikiwe na haki, sio ushindi, mimi nimeshinda yule. Lengo watu wajue haki basi, watu wajue haki. Wali alla yudhillu ghaira, na ili wasipoteze wengine. Unasema ili watu wengine wasipotee. Wa min arrahmati bil khalqi umuman alla yaqa'u fi shiraki bid'ah, yani katika rahma ya viumbe wote watu wasikaingia kwenye vitendo vya bid'a. Kwa hiyo hii ni katika msingi wa Sunna wal Jamaa.
Ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini na kijitabu kidogo cha Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ametaja msingi huu, usulu sita adhima. Watu wanasoma kitabu hiki. Msingi wa nne ametaja msingi huu, bayanu ilm wal ulama wal fiqh wal fuqaha wa bayanu man tashabbaha bihim falaysa minhum, kubainisha ilmu sahihi ipi na maulama sahihi ni wapi, na kubainisha fiqh sahihi ipi na mafuqaha wa kweli ni wapi, na kubainisha wenye kujifananisha na wao na hali ya kuwa si katika wao, lazima wabainishwe. Hiyo ni katika usulu sita ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo jambo hili ni katika msingi wa itikadi yetu. Tunasomesha vijana wetu wanahifadhi kifadhi usulu thalatha, qawaidul arba, hifadhi usulu sita ipo, anajua nitakana wabainishwe watu.